Mishale na dua zinazorushwa saa 8 usiku, 9 usiku, anasema ni dua ambazo ni mishale ambayo inatoka mbali sana na kulenga shabaha. Ndugu zangu, famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya kumwambia kwa istihzai ya hali ya juu, shikamana na thuluthi ya mwisho ya usiku, niombee dua yako baya. Faraddat alayhi almar'atu alajuzu qailatan, ndipo bibi na yeye akamjibu. Ikawa hapa nini, nipe nikupe. WAZIRI anatoa neno, bibi naye anamjibu. Bibi akamwambia, wallahi la alzamanna thulutha alakhira min al-layl, nami ninakuahidi ya kuwa sitoacha kushikamana na thuluthi ya mwisho ya usiku. Ninakuahidi nitarusha makombora ya dua, nitamwaga machozi yangu ya moto katika thuluthi ya mwisho ya usiku, nitakushtaki kwa mfalme wa wafalme. Hii ni ahadi, nami ninakupa ahadi hiyo. Fajalasat alayhi fi sajjadatiha shahran kamilan, bibi akaamua kuweka kambi maalum. Ndugu zangu, mwezi mmoja hakuachana na msala wake, alikuwa anaporomosha dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, akimwomba Allah amteketeze, amgawanye gawanye. WAZIRI Mkuu Ibn al-Furat tad'u alayhi qailatan, alikuwa akimwombea dua hii, dua moja fupi tu, alikuwa akisema Allahumma ya qasim al-jababira aqsim Ibn al-Furati, ewe Allah, bingwa wa kuwagawanya gawanya, bingwa wa kuwatawanya tawanya wababe na madhalimu duniani, mgawanye vipande vipande WAZIRI Mkuu Ibn al-Furat. Mshale wa usiku kwa muda, mishale ya usiku kwa muda wa siku 30. Wa hiya tabki shahran kamilan, hakuacha kulia mwezi mzima akimshtakia Allah jalla fi ula. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Naam, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, fadhulmu uqbahu tarji'u ila an-nadami, tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Mmoja ya wasemaji wa Kiislamu anasema usithubutu kumdhulumu mtu yoyote yule ikiwa huna uwezo wa asilimia zote, kwani dhulma hakika yake mwisho wake hurudi katika majuto. Macho yako yanapata usingizi baada ya kudhulumu, baada ya kunyang'anya, baada ya kupora, baada ya kuonea, baada ya kuua, baada ya kutoa roho ya watu, baada ya kudhulumu watu kwa ujumla, utapata usingizi bukheri kabisa. Lakini kumbuka ya kuwa walmadhlumu muntabihun, uliowadhulumu wapo macho hawapati usingizi, wanarusha mishale yao kutoka masafa marefu usiku wa manane na kuzielekeza mbinguni. Wa ainullahi lam tanami, na jicho la Allah siku zote nalo halilali. Kipi kilichotokea? Wa idha rafi'u as-samai bila amadin yastajibu laha ala janahi as-sur'a, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo baada ya kutimia mwezi mmoja, ndugu zangu, dua ya yule bibi inapokelewa. Huyu bwana rais wake alikuwa anaitwa Al-Khalifatu Al-Abbas, yeye ni WAZIRI mkuu. Alimkera jambo kubwa kabisa katika utawala wake. Wa idha al-Khalifatu al-Abbasi Alqahir yaghdabu ala wazirihi Ibn al-Furat fi amrin wastada'ah. Moja ya masiku bwana Ibn al-Furat na akosee jambo, amkere bwana mkubwa nambari 1 katika nchi yake, ndipo alipomwita rais wake, kiongozi wake, bosi wake, kisha akamwambia, kwa kuwa umekwenda kinyume na kanuni na sheria za utawala wa nchi, kuna jambo ambalo personal alimkosea rais wake. Wa amara al-khalifa, khalifa wake, rais wake akaamrisha an tuqta'a yaduhu al-yumna yawm al-jum'a, mkono wake wa kulia waziri mkuu ukatwe Ijumaa ijayo. Siku ikafika ndugu zangu, watu wakakusanyika, wanyonge wanashukuru. Bibi kizee na mguu wake watatu anaenda katika tukio. Ibn al-Furat anakatwa mkono wa kulia, kisha ikatoka agizo la mheshimiwa rais, wa idha fil jumu'ati alqadima amara an yuqta'a ra'suhu, ikifika tena Ijumaa inayofuata akatwe kichwa chake moja kwa moja. Ilipofika Ijumaa sasa ya pili, bibi ndo akawa wa kwanza kushuhudia dua yake, mishale yake ya usiku wa manane namna gani imeweza kufanya kazi. Alipofika pale akawa anamtazama, huku bibi akawa ameshika mkongoja wake. Huyu bwana bibi anamtazama na huyu bwana anamtazama bibi kizee. Yule bibi akamwambia, shukran laka ya ibn al-Furati ala tawjihatika, ninakushukuru sana mheshimiwa WAZIRI Mkuu Ibn al-Furat kwa maelekezo yako ya kushikamana na thuluthi ya mwisho ya usiku. Fawallahi, ninakuapia mheshimiwa WAZIRI Mkuu ya kuwa ma raaitu mithla thuluthi al-akhiri min al-layl, sijapatapo kuona taimu yenye baraka na muujiza wa hali ya juu kama thuluthi ya mwisho ya usiku. Skadi nilizokuwa na kutumia mwezi mzima, leo haya ndio yanakukuta. Anaanza kulia, anamwambia unanifanyia istihzai, unanicheza shere wewe bibi mtu mzima, wewe ni Muislamu. Leo Uislamu unageuka kwa bibi, kwake yeye wakati huo Uislamu haukuwepo. Bibi akamjibu huku akageuka, anaondoka mdogo mdogo, anamwambia idha jara alwaziru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fi al-qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Akasema WAZIRI akidhulumu watu yeye na mabodigadi wake na mahakimu majaji wa ardhini wakahukumu kesi zao ndivyo sivyo, ole wake hakimu wa ardhini siku atakapokutana na hakimu wa mbinguni amekatwa kichwa chake.